Ukiwa ni mwezi wa uhamasishaji wa ugonjwa wa mtoto wa jicho maarufu cataract, wataalamu wa ugonjwa huo wametoa tahadhari kuwa waathiriwa wanaweza kupofuka iwapo watakosa kutafuta matibabu mapema. Kulingana na takwimu za idara ya afya katika kaunti ya Kajiado, thuluthi moja ya wakazi wanaugua ugonjwa huo wa mtoto wa jicho. Hali hii ilisababisha wadau kuandaa zoezi la siku mbili la upasuaji wa mtoto wa jicho katika kaunti hiyo. Ingawa matukio mengi yamehusishwa na uzee, watoto pia wameweza kuzaliwa wakiwa na ugonjwa huo. Majeraha kwenye jicho, kuvimba au magonjwa mengine ya macho pia yanaweza kusababisha ugonjwa huo. Watu milioni 20.5 wanaugua ugonjwa huo kwa mujibu wa Shirika la Afya Duniani.
We are here to do surgeries, at least to restore vision to the patients who have blindness due to cataract. So we are targeting to do 40 cataract surgeries for this season, today and tomorrow. So far we've done 16. We'll do a few more, and then the remaining we are planning to finish them tomorrow.
Cataract is basically a cloud forming on the lens of the eye, and if it is not removed on time, it can lead to blindness. It's been known to be associated with old age, but again, we are seeing cataract even affecting young children, below even 20 years. But most of the people who have showed up today are elderly people.
Wanawake.